Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 7 2018. Neno la Mungu linalotuongoza somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7 na mstari wa 11 mpaka wa 13. Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 32 mpaka 39. Walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponywa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, Yesu ni Mungu mwenye kutetea uhai, ni Mungu wa uhai. Anamwonea huruma huyu mtu aliyekuwa na pepo aliyekuwa anamsumbua na anamtoa pepo huyo. Imani katika Yesu anayeponya ni kitu cha msingi. Tunayo magonjwa mbalimbali ya kimwili na ya kiroho. Tukimwendea Yesu kwa imani atatuponya. Lakini Yesu ametoa maneno ya msingi kwa siku ya leo. Anasema kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Neno la Mungu linapaswa kuhubiriwa popote. Lakini wanaohubiri neno hili, wanaotangaza neno la Mungu ni wachache. Tunapaswa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu apeleke wafanyakazi katika shamba lake ili neno lake lizidi kuhubiriwa na ufalme wa Mungu uzidi kutujia katika maisha yetu. Tuombee miito mbalimbali ya utawa, upadre, lakini vile vile tuombee familia zetu ambazo miito hii inatoka, ili tuweze kupata wafanyakazi walio wengi na wema wa kufanya kazi katika shamba la Bwana. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akujalie yote mema unayoyatenda katika siku hii. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.